Ya, e bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Sido Kapa, mtu mzima, ukipenda unaweza kuniita Papa Chimdo Mabaya. Leo niko pande fulani hivi za huku kunaitwa Bidi Badu Beach Resort, na huku ndiko kutakapokwenda kufanyika ile show ya mtu mzima Lava Lava, kulingana na mkasa ambao ulitokea hapo jana, mkasa wa moto. So tumeona show tuihamishie upande wa Bidi Badu Beach Resort, karibu kabisa na Neptune. So huku ndiko mchezo mzima utafanyika. Mtu mzima Lava Lava atafanya show yake katika maeneo haya. So wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa una wasiwasi kuhusiana na show ya mtu mzima Lava Lava, wasiwasi kuanzia sasa ondoa kabisa na ukae ukijua kwamba show itafanyika na tutazidi kukinukisha kama tulivyoahidi. Niambie mambo vipi?
Mambo poa.
Poa sana.
Aha.
Unamjua Lava Lava lakini?
Namjua Lava Lava kutoka TZ.
Sawa sawa. Nyimbo gani ya Lava Lava ambayo unaipenda sana?
Ile bora tuachane tu.
Kwa nini mbona bora tuachane?
Ah, nyimbo yake ina mafunzo tu. Na mafunzo tu ndani yake, yani nyimbo yake tu. Mwenyewe tu nikisikia tu ikiimbwa tu huwa nasikia tu raha.
Bwana, kama mimi ningeambiwa nichague ngoma gani ya mtu mzima Lava Lava, sidhani kama ningechagua bora tuachane, kwa sababu by the way ni ngoma tamu sana. Labda kuna sababu zaidi nyuma yake ndio maana akachagua bora tuachane. Kwa nini? Unaweza kuniambia sababu yoyote pengine labda kuna mpenzi hivi?
Sababu kwa sahii sababu hamna. Hamna.
Si kwamba kuna jamaa alizingua,
Ah, zizi hakuna jamaa alizizua katika hapo.
lakini mi sioni kama kuna possibility ya mshikaji kuzingua
Ah, la. Hamna.
kabisa. E bana, nafikiri unafahamu kabisa tarehe 20 Oktoba kitu gani kitatokea, si ndio?
E, nafahamu ambapo Lava Lava atakuja huku kwetu.
Jana kulitokea mkasa wa moto katika upande wa ile Bidi Badu nyingine, na baadaye uongozi mzima wa Bidi Badu ukaamua kuhamisha show ya mtu mzima Lava Lava ifanyike huku upande wa Bidi Badu Beach Resort. Unasemaje kuhusu hilo?
Kwa hiyo hatuwezi pinga tu chenye siko tunaona, yaani tungekosewa kama wangekuwa hajaifanya, kama kungekuwa na pahali pengine kufanya, lakini kama wataleta huku pia itakuwa mambo shwari tu wenyewe.
So unatuambia utakuwa pamoja na sisi.
Kwa pamoja na nyinyi, bora tu siku msitubwage tu, tutajitolea kwa wingi, tutoke kwa wingi, tukuje mwenyewe tu support msanii wetu, na pia wengine mlete pia, mzidi kuleta wengine pia huku.
E bwana, sawa sawa, mi nataka nikuahidi kitu kimoja, makamuzi yatakuwa ya kufa mtu, kwa sababu show itafanyika, show kubwa. Hata wewe mpenzi mtazamaji ambaye uko nyumbani, jua tumejipanga fresh ili kukinukisha. Tutakinukisha kama tulivyosema, show itafanyika. Nataka nikuahidi siku moja, nikuahidi kitu kimoja, sitakuangusha kwenye show.
Hawa haya, tutachangamka na sisi pia tujitokeze kwa wingi pia, na pia tutaambia pia wenzetu wenye wako nyumbani pia wakuje pia tujumuike na sisi pia huku kwenye Bidi Badu yao karibu na Neptune huku.
E bwana, bado niko pande za Bidi Badu Beach Resort, naendelea kupiga story na washikaji kuhusiana na mtu mzima Lava Lava, show yake itafanyika katika pande hizi za Bidi Badu Beach Resort. Mambo,
Safi sana.
unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Stainless.
Jennifer, unafahamu kwamba tarehe 20 ya Oktoba kuna kitu gani kinaenda ku happen?
Na nafahamu sana hiyo siku, nimeona kwa mitandao kuwa imeandikwa kuwa Lava Lava mpenzi wetu mkubwa atakuwa na perform ndani ya Bidi Badu.
Sawa sawa. Pale ile mara ya kwanza kabisa ilikuwa inafahamika kwamba Lava Lava ataperform upande wa ile Bidi Badu nyingine. Na kulingana na mkasa ambao umetokea jana, sasa uongozi mzima wa Bidi Badu Beach ikaamua kuhamisha show na kuileta upande wa huku katika Bidi Badu Beach Resort. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Naam, hata mimi nilikuwa nashangaa because I was thinking ni vipi na kumeharibika kule kuvije kuwa wamepata ile ajali vile, lakini kama itakuwa hapa saizi najisikia vizuri sana kwa kuwa hata nilikuwa tayari kukata tiketi yangu kama VIP na nitakata, na this place ambao wameleta saizi, it is the best place kwa sababu hapa kuna security, more security. This is like a hotel. Hata mimi nikiwa kule naweza kufeel unsecure, lakini hapa I love this place very much.
Bwana, sawa sawa sana. Nafikiri unamsikia dada Jennifer vile anavyozungumza. Jennifer, unajua nyimbo gani ya Lava Lava?
Nyingi tu kama
Ni nyimbo gani ambayo wewe ukisikia unasema hapa Lava Lava amenigusa?
Lava Lava, yani mi napenda mistari yake tu, yani kwa mapenzi yule dogo yani ako juu yani eh. Mistari yake, nyimbo zake zote yani ni nzuri zote tu.
Kuna moja ambayo unaweza kuniimbia kidogo? Kuna mshikaji hapa kidogo anaweza piga piga hiyo mistari. Hebu nipe kidogo mistari ya huyo mshikaji kidogo.
Okay, mi naweza penda akikuja song naweza penda kusikia kutoka kwa Lava Lava ni song inaitwa Gogaga. It's a latest song. Yeah, hiyo ndo song yake mpya yenye nasai kwa sasa. Alafu kuna ile the other one hiyo kidogo ya kitambo kidogo inaitwa Kilio. Yeah, hiyo ndo song ambazo naweza penda kusikia sana nikimwona kwa live hivi.
Eh, bwana sasa unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Felix.
Sasa Felix, Lava Lava atakuja kuperform katika upande huu wa Bidi Badu Beach Resort kutokana na ule mkasa wa moto uliotokea upande ule mwingine, so show nzima itakuwa huku. Unawaambiaje washikaji pale nyumbani?
Mi washikaji na nataka wajitokeze kwa wingi, wasikize, muone jamaa live, wacha kumsikiza kwa redio wala kumbeba kwa simu, tumuone live, to feel mistari, mashairi, uyasikie. Na hiyo naweza.
Eh, bwana sawa sawa. Tukienda kumaliza maliza, labda dada Jennifer, una chochote cha kuwaambia mashabiki kuhusiana na show nzima ya mtu mzima Lava Lava?
Naam, mashabiki nataka kuwaelezea kinagaubaga kuwa pengine inaweza tokea kuwa hawajafika hii Bidi Badu ya Neptune, lakini wasiwe na tashwishi yoyote ama dukuduku yoyote, kwa sababu maybe walikuwa wamezoea Bidi Badu ya juu, lakini nataka kuwahakikishia kuwa this is the best Bidi Badu, it is the most beautiful, it is the most secure, so they are much welcomed. We can have fun as much as we wanted.
E bana, bado tupo katika eneo la Bidi Badu Beach Resort tukiendelea kupiga story mbili tatu. Niko na mwanadada hapa, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Niambie madam, mambo?
Poa sana.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lilian. Ya nami ni mkazi wa huku.
Ndio.
Nafanya kazi hapa Bidi Badu.
Ndio.
Kama beauty therapist.
Sawa sawa, na ndio maana umependeza hivyo, kumbe kwa sababu ndio mambo yako.
Hapo sasa.
E bwana, katika siku mbili hizi, yani I mean jana kuna mkasa umetokea wa moto. Tunasikitika sana. Nafikiri habari unazo, si ndio?
Ya habari nimepata leo asubuhi kwa sababu jana sijakuwa huku around. So nimepata leo asubuhi na ni kitu ya kusikitisha. Ya ni kitu ya kusikitisha kwa maana tunajua ile Bidi Badu nyingine ikiwa ni Bidi Badu nzuri kwa chakula, kwa nini, kila kitu, lakini kwa sasa tumesikitika kwa story kaa hiyo.
Bwana, sasa kutokana na ule mkasa ambao umetokea Bidi Badu, uongozi mzima wa Bidi Badu wameamua kuhamishia show katika upande huu wa Bidi Badu Beach Resort. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Kwa kweli tumefurahi kwa sababu hiyo ni chance yetu sisi kupata star hapa na kuingia free. Najua sisi kama sisi wafanyakazi wa hapa tutaingia free kwa sababu kule kwingine hatukukuanga na ile chance.
Ndio.
Alafu naye kutoka hiyo time kufika huko, ndio. But tumefurahi
Sasa. Kwa hiyo umefurahia kabisa kuona show umeletewa karibu.
sana sana sana.
Okay, unawaambiaje mashabiki pale nyumbani kuhusiana na show? Kuna mashabiki ambao wao wamekata tamaa baada ya kusikia Bidi Badu imechomeka, wakaona kabisa kwamba hakuna show itakayofanyika. Unawaambia nini kwamba wategemee nini pengine?
Wasikate tamaa kwa sababu hiyo ni kitu tumejitolea na tutaitengeneza haraka iwezekanavyo na wasikate tamaa.
Nataka uwaambie kwamba show iko hapa, itafanyika hapa, so waje kwa wingi.
Kwa sababu since huko juu kumeharibika, haimaanishi sasa kote kumeharibika. Tuna this another Bidi Badu of which tutahold hiyo event hapa, na kwa kweli this one it's so big, so msikate tamaa, mkuja hapa kwa wingi kwa wingi kwa wingi. Tunawakaribisha nyinyi nyote.
E bwana, sawa sawa. Ulikuwa unaitwa nani? Nikumbushe jina lako.
Lilian.
E bwana, sasa nilikuwa na Lilian hapa tunapiga story mbili tatu. Kama unavyomsikia anakuambia anakaribisha watu kwa wingi sana na waendelee kufika katika pande hizi za Bidi Badu Beach Resort ndiko kutakapofanyika ile show ya mtu mzima Lava Lava. E bwana, bado tuko pamoja. Naitwa Sido Kapa Papa Chimdo Mabae, mshikaji pale nyuma ya kamera anaitwa Bujra.